Kati ya vitu ambavyo vinawakwamisha watu wengi sana kwenye maisha yao ni kutokuwa na siri. Kama unanisikiliza muda huu, naongea na wewe. Wewe labda pengine tuchukulie mfano, umechumbiwa. Sasa kama umechumbiwa, unakuwa unawaambia marafiki zako, "Aya jamani, nimeshapata mchumba, nimeshapata mchumba." Mwisho wa siku sasa hawa marafiki wanaona wivu. Anasema, "He, kumbe yule amechumbiwa." Sasa kuna wengine ambao unawaambia wana midomo mibaya. Kwa hiyo sasa kama ukishamwambia tu tayari, yani tayari ameshakuharibia. Au mwingine macho yake tu, yani macho yake tu. Akisha kuangalia tu wewe umeshamwambia tayari. Akisha kuangalia tu wewe labda pengine upo unaongea na mpenzi wako. Akisha kuangalia tu pap, tayari ashakuvurugia kila kitu. Kwa sababu kuna wengine nia zao mbaya, wengine mipango yao mibaya, wengine mawazo yao mabaya. Mtu anajiuliza, yani yeye aolewe, alafu mimi siolewe? Mwenzako anajiuliza, yani yule fulani rafiki yangu yule aolewe, alafu mimi nisiolewe? Yani yule fulani kijana yule rafiki yangu aoe, alafu mimi nisioe? Kwa hiyo sasa maswali haya watu wengi sana yanawatesa. Bwana, ndio maana unakuta sasa anakutafutia kila mbinu. Mwingine anaweza anakufanyia vyovyote tu, anakuendea hata kwa waganga ili tu akuangamize, yani akuteketeze kabisa. Lakini pia kama anamfahamu huyo mpenzi wako, huyo mchumba wako, vyovyote anaweza akafanya ili kukufarakanisha. Anaweza kaenda hata kwa waganga, au akishamfahamu tu yeye atatafuta kila mbinu ili sasa yeye awe mpenzi wake. Kwa hiyo usishangae mpenzi wako ambaye muda wote mlikuwa mnaongea vizuri, mlikuwa mnachati vizuri, mwisho wa siku mahusiano yanapungua. Mwisho wa siku unashangaa yule rafiki yako yule anaveshwa pete au anaolewa, au yule rafiki yako yule anaoa. Anaoa nani? Anaoa rafiki yako, anamuoa rafiki yako, au anaolewa na rafiki yako. Hapo sasa ndipo utabaki kushangaa. Wewe unakuwa umepoteza siri. Usimwambie mtu, usimwambie mtu, kwa sababu kuna vitu vingine unakuwa hauna uhakika navyo. Labda pengine unasema kwamba nimeajiriwa sehemu fulani. Baada ya kuajiriwa unasema kwa kweli kwenye ile kazi ambayo nimeajiriwa napokea mshahara mkubwa, napokea mshahara mzuri sana. Lakini na huyo unayemwambia kumbuka hajaajiriwa. Sasa yeye moyoni mwake atakuwa anafikiria sana, anawaza, anasema yaani mwenzetu huyu amebarikiwa, amebahatika sana. Kwa hiyo mimi sijaajiriwa mpaka saa hizi, alafu yeye aajiriwe. Kwa hiyo sasa kama mtu huyu ana nia mbaya, atahakikisha kila namna yote ambayo atafanya ili kuweza kukufarakanisha au hata ufukuzwe tu. Kwa hiyo sasa kumbuka kwamba katika ulimwengu huu ni wewe ambaye unayajua maisha yako. Kwa hiyo tunza siri, ishi wewe kama wewe. Kama kuna mtu ambaye unataka kumsaidia, msaidie. Ila sasa kama unaona kabisa wewe unaongea tu ili kujisifu, ndugu yangu, kuna siku utalia.
Tunaona kwenye Biblia jinsi ambavyo Samsoni alivyotoa tu siri ya nguvu zake. Mwisho wa siku sasa Delila akaamua sasa kumharibia. Delila akaamua kumkata nywele zake ambazo zilikuwa ni siri, siri ya nguvu za Samsoni, siri ya uwezo wa Samsoni, siri ya nguvu ya Samsoni. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kwenye maisha yako kuna baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji wewe, unahitajika kuwa navyo siri, yani usiviongee kwa mtu yeyote. Ila kuna vingine kama unataka ushauri, haina shida, unaweza ukamwomba mtu akakushauri. Ila sasa ni vizuri uangalie mtu ambaye ni mwaminifu, kwa sababu watu wengine ukiwaambia wanayapeleka kwa wengine. Kwa hiyo unajikuta sasa unakuwa umewasambazia watu wengi. Kwa hiyo kuwa makini kwenye maisha yako.
Nichukulie mfano, kuna huyo binti mmoja ambaye alikuwa ameshachumbiwa tayari. Kwa hiyo sasa alivyokuwa amechumbiwa binti huyo, tayari walikuwa wanaendelea na process za yeye kuveshwa pete na mwisho wa siku sasa aweze kuolewa. Ila sasa binti huyo alichokosea ni kwamba alimshirikisha rafiki yake, akamwambia mwenzako nimeshapata mchumba tayari, na tayari sasa tupo kwenye process za mwanaume huyu sasa anakuja kunivesha pete. Rafiki huyo alivyokuwa na huyo rafiki yake aliyapokea tu vizuri, ila sasa moyoni mwake akasema, yani huyu aolewe alafu mimi nisiolewe?
Akasema hapana, hapana kabisa, haiwezekani. Akasema yani mimi nisiolewe alafu rafiki yangu aolewe? Hapana kabisa, haiwezekani. Nitafanya kila mbinu ili niweze kumvunjia hiyo ndoa yake. Nitafanya kila mbinu. Huyo binti alichokifanya ni kwamba akamwambia, ehe, kumbe una shemeji jamani we. Basi akamwambia kwamba naomba basi namba ya shemeji nimsalimie, siku ukiongea naye basi mwambie na mimi nimsalimie kwa sababu mimi ni rafiki yako. Basi huyo binti akasema sawa, kwa kuwa ni rafiki yangu haina shida. Kuna siku ambayo mwanaume huyo alipiga. Mwanaume huyo alivyopiga, binti huyo akasema kwamba basi ngoja sasa nimpe rafiki yangu ili na yeye aongee naye, kwa sababu kuna siku aliniambia anatamani kuongea na huyu shemeji yake. Akampa, akaongea naye. Ameongea naye vizuri tu, amecheka vizuri. Ila sasa mwisho wa siku binti huyo alikuwa tayari ameshakariri hiyo namba ya huyo mwanaume. Mwisho wa siku sasa huyo binti alivyofika nyumbani kwake akamtafuta huyu mwanaume, akamwambia, wewe unataka kumuoa yule rafiki yangu? Yule rafiki yangu ninayemjua mimi, yule mdangaji yule, yule ambaye anajiuza, yule ambaye anakunywa pombe, anavuta bangi, yule ambaye ana tabia fulani, yule ambaye nyumbani kwake anaamka kila siku saa 10, hasaidii kazi yoyote, hapiki, hata kupika hajui, hata kufua nguo hajui, kunyosha hajui, hajui kazi za nyumbani. Wewe ndo unataka kumuoa? Haise, hapo umepotea, umepotea kabisa. Yule rafiki yangu ambaye mimi ninayemjua, rafiki yangu kabisa, nimesoma naye tangu chekechea na mpaka saizi nimemaliza naye chuo. Huyo rafiki yangu, umepotea kwa kweli, umepotea. Yaani umepotea, umepotea kabisa, umepotea. Jaribu tu sehemu nyingine. Lakini pia unaweza ukaja hata kwangu, kwa sababu mimi ni mstaarabu, mimi nampenda Mungu, mimi kwa kweli nafanya kazi zote, mimi kwa kweli nipo vizuri. Kwa hiyo sasa mwanaume huyu na yeye alikuwa na moyo mwepesi, na yeye akaamini tu jinsi ambavyo binti huyo amemwambia. Mwanaume huyu alikuwa na moyo mwepesi, akasema sawa, nashukuru, asante kwa taarifa. Kwa hiyo sasa mwanaume huyu akatafuta kila mbinu sasa za kuweza kumwacha mpenzi wake ambaye tayari walikuwa kila kitu wamekipanga, kila kitu, maandalizi yote tayari wameyafanya. Kwa hiyo sasa mwanaume huyu akamwandikia barua mpenzi wake, akamwambia mimi na wewe basi tena. Yaani mimi na wewe basi tena, sikujua kabisa kama wewe una tabia zote hizi. Kumbe wewe upo namna hiyo. Kumbe wewe una tabia hizi. Sikujua kabisa, mimi na wewe basi tena. Ila sasa huyu mwanaume uzuri ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba aliandika barua akampelekea yule mwanamke, lakini pia alimtumia SMS kali nzito, yani kweli SMS ya kumuumiza. Ila sasa kuna siku mwanaume huyu katika maombi yake akaoneshwa, Mungu akasema na yeye, Roho Mtakatifu akasema na yeye, akamwambia kwamba mke wako wewe ni yule ambaye wewe unataka kumwacha, ambaye wewe tayari umeshamwandikia maneno machafu ya kumtukana, ya kumdhalau, na unamuona hafai kabisa, na unamuona hawezi kabisa. Huyo ndiye mke wako. Achana na maneno ya watu. Achana na kusema kwamba unasikiliza watu. Watu hawa ambao unawasikiliza watakupoteza. Unatangatanga, utajikuta unatangatanga, hautapata mke sahihi kama huyu ambaye wewe unataka kumwacha saizi. Rudi kwa yule mke wako. Rudi, yule ni mke wako, yule tayari ni mke wako. Mungu tayari ameshakuchagulia huyo. Rudi kwa mke wako. Ukiwa na huyo mtafika mbali sana. Maisha yako yatafika mbali sana. Mwanaume huyu aliona kama anaota, yani alikuwa kama haamini amini ambacho anakipata katika ulimwengu wa roho. Alikuwa anaona kama anaota vile, alafu alikuwa hajiamini vile. Ila sasa mwisho wa siku akaendelea tena kuomba. Mwisho wa siku tena akachukua muda mzito wa kuendelea kufunga. Akaamua afunge. Akafunga ndani ya miezi 2. Alivyofunga ni kweli kabisa, Mungu akawa anasema na yeye. Lakini pia alivyofunga aliwashirikisha na baadhi ya watu ambao wapo vizuri, watumishi fulani ambao walikuwa vizuri katika mambo ya rohoni, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa watumishi hawa kwa kweli walimsaidia, na mwisho wa siku sasa akarudi kwa yule binti akaomba msamaha. Mwanaume huyu sasa alibahatika sasa akafunga ndoa na huyo mwanamke, na maisha yao mpaka saizi ni mazuri kweli kweli. Huduma Ipo juu sana. Kwa hiyo kama kuna kijana ambaye unanisikiliza muda huu, acha kusikiliza maneno ya watu. Kama wewe umehakikisha kabisa, wewe mwenyewe umeona kabisa huyu ananifaa, nenda kwa huyo huyo. Usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno haya ya watu yatakupofusha, yatakupotosha. Mwisho wa siku unajikuta unatangatanga. Kama wewe ndiye, yani kabisa umeonyeshwa kabisa na unaona kabisa huyu binti kwako wewe, unaona kabisa yani wewe ndiye unamjua huyo binti. Kwa hiyo sasa kwenye maisha yako kuwa na maamuzi sahihi ili uweze kufika mbali sana. Usiwe mtu ambaye unapenda kutoatoa siri zako ovyo. Sio kila jambo la kuliongea kwa watu. Kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza ukamshirikisha mtu ili akusaidie, ili akushauri. Hayo ni sawa tu, ila sasa kuna mengine unakuwa hauna uhakika nayo. Kwa hiyo sasa, na ndio maana unamhitaji sana Mungu ili akusaidie. Mungu akupe kibali, Mungu akupe kibali cha kukutanisha na mtu sahihi, cha kukutanisha na marafiki sahihi, cha kukutanisha na mwenza sahihi katika jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu ambaye unamtumikia, huyo Mungu ambaye unamwamini, huyo Mungu ambaye unamwabudu, Mungu huyo huyo akukutanisha na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Bwana atende katika maisha yako, Bwana akusimamie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kuna watu ambao wanawinda maisha yako, Bwana akupe kibali katika jina la Yesu Kristo. Tunakutangazia ushindi, tunakutangazia uweza, tunakutangazia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakusimamie, Bwana akakuimarishe, Bwana akaonekane katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe kibali, Mungu akakupe kibali, akukutanisha na mtu sahihi, akukutanisha na mwenza sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ambayo umeipanga katika maisha yako iweze kutimia kwa jina la Yesu Kristo.